Tunamuona Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika nyayo za Mikhail Gorbachev. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na mimi msimuliaji unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VolderBN Baijuka. Hii ni Uhai Media. Karibu. Tukiwa leo tunamalizia kuomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati John Pombe Magufuli. Sasa tunaye rais mpya na aliyeweka historia mpya katika taifa letu ya kuwa rais wa kwanza mwanamke. Ni nafasi nzuri kwa wanawake kujiamini katika uongozi na nyanja nyingine mbalimbali kwa maendeleo yao na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Kwa hakika tunaona jinsi anavyochapa kazi kwa kasi yake ya kufanya marekebisho mbalimbali katika uongozi na mambo mengine muhimu zaidi kwa taifa letu. Ni dhahiri kwamba nguvu anazo, uwezo wanao na nia anayo. Wananchi hawana budi kumpa ushirikiano kwa kuanza wao katika ngazi ya familia na kisha taifa lote kwa ujumla. Tuweke kando dhana mbalimbali ambazo huzalisha mitifuano ya maneno mbalimbali katika mitandao na maeneo mengine pia. Taifa letu ni muhimu zaidi kuliko mitifuano ya namna hiyo. Hata hivyo, kwa juhudi zake ambazo anaendelea nazo Mheshimiwa Rais, ni juhudi za kama aliyekuwa rais wa Urusi, Mikhail Gorbachev. Ingawa Gorbachev alifanya kazi kwa kulaumu watangulizi wake kwamba walikuwa wamebana sehemu nyingi sana, lakini juhudi zake bado zilizalisha kile alichoona kina manufaa kwa wananchi wake. Gorbachev alishika usukani wa kuiongoza Urusi akiwa na umri wa miaka 54, na hapo alihesabika kuwa rais wa kwanza kijana tangu zama za Vladimir Lenin. Gorbachev alipenda kuwaimarisha vijana katika fikra mbalimbali, na hivyo alitoa nafasi kwa vijana wengi kutoa maoni yao kwa manufaa yao na taifa lao pia. Ndipo vijana wengi wenye kuona mbali walijitokeza katika fani mbalimbali kwa manufaa ya taifa lao. Hawakuchoka kuchapa kazi kwa bidii. Vile vile hawakuwa na porojo za hapa na pale, kwani walikuwa na nidhamu ya hali ya juu. Vijana hao hawakuwa na ulimi na kunena kila kitu, bali waliamini kinachowafaa wao ni kunena kile kilichomo vichwani mwao kwa manufaa ya taifa lao. Katika nchi yetu ya Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hajawatupa vijana. Vijana ni kundi muhimu sana katika taifa lolote lile. Hata hivyo, makundi mengine nayo ni muhimu pia. Ni nafasi kwa vijana wa taifa hili la Tanzania kuwa na fikra chanya daima na kuepukana na fikra za kisiasa muda wote na kupiga domo mitandaoni. Vile vile tunafahamu kuwa kila mmoja anayo haki ya kutoa maoni. Basi haki hiyo itumike kwa nidhamu njema ili kujenga taifa lenye watu bora kwa tabia na fikra pia. Kwa nidhamu njema ya uwasilishaji wa hoja zetu, tutakuwa katika nafasi nzuri ya kulithamini taifa letu. Kuwasilisha hoja au kutoa maoni na kulazimisha yakubalike au ndiyo yawe yenye kufanyiwa kazi moja kwa moja ni matumizi mabaya ya haki au uhuru wa kutoa maoni. Nchi yetu ina hazina kubwa sana ya vijana wengi wenye fikra bora na wenye nidhamu njema katika kunena kwao. Inafaa kuwaiga kwa mfano wao bora. Hata hivyo, kukinzana katika hoja ni jambo la kawaida sana, lakini sio la kutufanya tujenge hali isiyofaa hata tukashindwa kusalimiana hapo baadaye. Mheshimiwa Rais anatambua kuwa vijana ni wenye nguvu na ari kubwa sana katika maendeleo ya taifa letu. Basi kama fursa aliyoitoa Mikhail Gorbachev kwa vijana kuweza kueleza fikra zao kwa manufaa ya taifa, ndivyo tunavyoweza kutumia fursa hii katika nchi yetu ili kuleta maendeleo zaidi. Kwa bahati mbaya, upo utamaduni wa kunasibisha kila jambo na siasa. Ni utamaduni ambao unaleta vikwazo mbalimbali katika shughuli za maendeleo katika sekta mbalimbali pia. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Anatambua uwepo wa vijana kama ilivyokuwa kwa Rais Mikhail Gorbachev. Ni wakati wa kuendelea kuchapa kazi kwa bidii kama vijana wa Mikhail Gorbachev walivyofanya kipindi kile. Porojo zisizofaa tuzitupe kwa huko. Mwisho, tumtakie heri nyingi Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake za kufanya marekebisho mbalimbali katika nchi yetu ili kuchochea shughuli za maendeleo katika taifa hili. Mwandishi ni Kizito Mpangala, na mimi msimuliaji unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VolderBN Baijuka. Hii ni Uhai Media. Tukutane wakati mwingine. Asante.